Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
E bwana, baada ya kumshuhudia bondia Nassib Ramadhani aka Pacman anaibuka na ushindi wa matokeo ya pointi ya majaji wawili dhidi ya bondia Loren Japhet kwenye pambano kuu la mapambano ya Payback Night yaliyofanyika uwanja wa Kines jijini Dar es Salaam tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka huu 2023. Mambo yalijitokeza mengi kweli kweli baada ya matokeo yale. Pacman akajigamba akasema kwamba yuko vizuri ndio maana amemkalisha Japhet, lakini pia Loren Japhet anasema kwamba ameonyesha kiwango kizuri, ni pointi chache tu ambazo zimempa nafasi ya ushindi Nassib Ramadhani, na anaamini kwamba endapo itatokea fight ya marudiano basi yeye yuko radhi, na kama yuko radhi anaamini atafanya vizuri. Kwa hiyo ametoa oda ya kufanya marudiano ya pambano lao ili tuweze kushuhudia kile ambacho kitajitokeza. Ukiachana na hayo, wakati pambano lile linakamilika na kila mmoja akiongea tambo zake baada ya kumalizika kwa pambano dhidi ya waandishi wa habari, Nassib Ramadhani ameweza kuibuka na ushindi kwenye lile pambano dhidi ya Loren Japhet. Upande wa mashabiki huku akawa anaimba kwa sauti kubwa wakisema kwamba Nassib Ramadhani tunakutaka uweze kukutana na Said Chino, na baada ya kukutana na Said Chino mshindi ndio tutampa Ibrahim Class. Kwa hiyo wengi wanaitaka fight kati ya Nassib Ramadhani dhidi ya bondia Said Chino, na mshindi wa hapo iwe kama ligi. Baada ya kumalizika kwa matokeo yatakayopatikana hapo, basi aende akazichape na Ibrahim Class. Huu mwaka una hatari. Nikukumbushe tu kwamba Said Chino tayari ashapanda ulingoni dhidi ya bondia Ibrahim Class, na matokeo ya pambano lao ambalo lilikuwa limefanyika mwaka huu tukamshuhudia Ibrahim Class akimshikisha adabu Said Chino kwa ushindi wa pointi. Lakini sasa kuna tetesi ya kusema kwamba kutakuwa kuna rematch kati ya hawa watu wawili, lakini sasa wadau wakasema kabla ya Chino kurudiana na Ibrahim Class, basi ikiwezekana Chino apande ulingoni kwanza na Nassib Ramadhani, alafu mshindi ambaye atapatikana hapo akamkabili Ibrahim Class. Kwa hiyo Ibrahim Class ameshapelekwa kwenye hadhi ya kucheza fainali kati ya hawa wawili, ambaye atapatikana mshindi hapa basi akakipiga naye tena kwenye mechi ya marudiano. Mambo yako hivyo. Na mashabiki wao wanachokitaka kikubwa ni kwamba endapo Chino atapanda ulingoni dhidi ya Nassib Ramadhani, basi atakayeshinda hapo kitakuwa ni kipimo kizuri cha kwenda kupigana na Ibrahim Class. Kwa hiyo tumpate bingwa kwanza kati ya Chino na Nasibu. Baada ya kupatikana mshindi hapo, basi tumpeleke kwenye mbungi ya kukutana na Ibrahim Class. Na hili limekuja ni kukumbushe tu kwamba kwenye mahojiano mengi sana ambayo tunamsikia Chino, lakini pia tukimsikia Nasibu, hao wote wana kiu ya kuweza kupigana na Ibrahim Class. Hatimaye tumeweza kumshuhudia Chino akikata kiu yake ya kupigana na Ibrahim Class, lakini bado hajatosheka, anataka rematch. Kwa hiyo sasa nafasi ya Nasibu kwenda kupigana na Ibrahim Class hii inatakiwa ipitie kwenye mchakato wa kucheza na Chino. Kwa hiyo mmoja kati yao atakayeshinda hapo apate nafasi ya kwenda kucheza na Class. Na kama ambavyo tunafahamu, Ibrahim Class amesema kwamba yuko tayari kupigana na bondia yoyote yule nchini Tanzania endapo tu atakubali kupanda naye ulingoni. Yeye hana shida yoyote, atapanda ulingoni na ikiwezekana atawashikisha adabu kama ambavyo ameonyesha mfano kwa Said Chino. Endapo Said Chino utapanda ulingoni dhidi ya Nassib Ramadhani, nikupe tu takwimu zao kwa sasa. Chino mpaka hivi sasa amepanda ulingoni jumla ya mapambano 33 akiwa ameshinda 19, amepoteza 12 na kutoa sare mapambano mawili. Wakati huo Nassib Ramadhani yeye atakuwa na jumla ya mapambano 53 akiwa ameshinda 33, amepoteza 18 na kutoa sare mapambano mawili. Hizi ndio rekodi za mabondia hawa wawili ambao kuelekea kwenye pambano lao la kumsaka bingwa ambaye ataenda kupanda ulingoni dhidi ya bondia Ibrahim Class. Kwa hiyo mambo yako hivyo, lakini ambacho tunakifahamu Ibrahim Class tayari ashapanda ulingoni dhidi ya bondia Said Chino na tumeweza kushuhudia pambano lile likikamilika, Ibrahim Class akiwa mshindi. Sasa watu wanataka pambano kuona kati ya Said Chino dhidi ya Nassib Ramadhani. Wewe unampa nani nafasi ya kuweza kupata matokeo endapo wakali hawa wawili watakutana ulingoni? Lakini mashabiki wanaomba mapromota waweze kuandaa pambano kati ya Nassib Ramadhani dhidi ya bondia Said Chino. Nani ataibuka na ushindi siku hiyo kwenye pambano lao hawa wakali wawili?
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.